Mikononi mwetu tunayo taarifa ambayo imeenea zaidi kupitia kurasa za mitandao ya kijamii. Ni taarifa ambayo imesisimua mioyo ya watu wengi sana, taarifa ambayo wengi wapenda kufahamu ukweli wa taarifa huu upo vipi. Na leo kupitia hapa tutakupa taarifa hii hapa, ukweli wote jinsi ulivyo. Lakini taarifa hii inamhusu aliyekuwa msanii wa Singeli Meja Kunta ambaye ni maarufu kwa nyimbo zake nyingi, lakini nyimbo yake ya Mam ni nyimbo ambayo alomfanya Meja Kunta kusikika zaidi. Sasa taarifa hizi zinahusiana na yeye Meja Kunta. Ukweli wa taarifa wote tuko nao hapa. Endelea kukaa na sisi kwa kubonyeza subscribe button nyekundu, lakini pia kama ni mpya kabisa, endelea kukaa na sisi, jiunge nasi ili upate habari kama hizi hapa na nyingine nyingi. Pia itakuwa unapata habari kibao ambazo zinatokea na tunaweza kwa hapo on time. Maana taarifa ambazo zimetrend zaidi kupitia kurasa za mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa msanii wa Singeli hapa nchini, na mzungumzia Meja Kunta. Ni taarifa ambazo zimesisimua watu wengi sana, taarifa ambazo zimeenea kupitia kurasa za mitandao ya kijamii. Wengi wangependa kufahamu ukweli wa taarifa hizi uko vipi na imekuwaje, imekuwa kwa vipi, chanzo kabisa mpaka kuelekea taarifa hizi kuenea kupitia mitandao ya kijamii ilikuwaje. Chanzo ni page ya Instagram ya Makers Gang, ni jamaa ambao alikuwa anasimamia muziki wa huyu Meja Kunta, walipoposti taarifa kuhusiana na kifo cha huyu Meja Kunta, ambapo alielezea kuhusiana na RIP mdogo wangu na vitu kama hivyo, ndio watu kaanza kujua kwamba Meja Kunta huenda ikawa amepoteza uhai. Taarifa zikazidi kuenea zaidi baada ya kuonekana kwenye page hiyo hiyo ya Makers Gang walipoposti picha ya Meja Kunta ambaye imemuonesha yuko kama hospitali hivi, lakini pia ni moja kati ya sababu nyingine ambayo alifanya watu kuamini zaidi taarifa hizi za Meja Kunta kufariki huenda zikawa ni za ukweli. Lakini sababu nyingine iliyofanya watu kuzidi kuamini kuhusiana na taarifa za kifo za Meja Kunta huenda zikawa ni za ukweli baada ya kuenea kwa voice ya aliyekuwa meneja wake, namzungumzia meneja Doze ambaye alikuwa anasimamia pia kazi za huyu Meja Kunta, aliposikika akiwa anaongea na mmoja kati ya wadau ambao walikuwa wamemuuliza kuhusiana na taarifa za Meja Kunta. Hii hapa ni sauti ya kwake huyo meneja Doze ambaye alikuwa anafunguka kuhusiana na Meja Kunta, na taarifa zote ziko hapa. Msikilize alafu utafahamu kile ambacho kinaendelea. Lakini taarifa zote na zote, usikose kukaa karibu na chaneli yetu hii kukupa taarifa zilizokuwa rasmi na za ukweli kabisa bila kupindisha pindisha, na ukweli wote wa taarifa hizi hapa utazipata kutokea hapa. Meneja Doze anaongea.
Poa, meneja Doze.
Naam.
Vipi kaka?
Poa poa.
Harakati.
Poa poa bro.
Mbona kama uko poa mwanangu, shida nini? Kaka. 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 Mtu mzima ndugu yangu, sawa? Hem, nisikilize, ndio maana nimekucheki kaka, msubiri kwanza. Mbona kwa hivyo ndugu yangu? Sisi wote ni binadamu, alafu matatizo ndo kama hivyo yametumbia maumbo kwa wote. Sio, umeelewa? Msiba umetokea kweli au uvumi tu?
Meja amefariki.
Meja amefariki?
Amefariki Meja.
Kafariki muda gani?
Amefariki leo. Alipata ajali jana.
Kwa msiba sasa hivi kwa?
Amefarikia Tanga. Kwa hiyo sijajua chochote na sasa najimeka nijue nini kinachoendelea. Yeah.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaani sasa umesikia kaka?
Na
Ngoja kwanza nijue tunafanyaje kwanza. Nitakupigia tujue tunafanyaje, sawa?
hapo hapo.
Ah, pole kaka.